Na mimi mliniona mbele ya Mama Samia nilijenga hoja. Kweli si kweli? Na akajibu kwamba mbazi na dengu atatafuta soko. Alisema anaenda kutafuta soko wapi? Wapi anaenda kutafuta soko? India, eh? Sasa India mimi si ndio naongea nao Kihindi? Kama Aisha Rose anavyomaga Kinyaturu, basi mimi naenda kuongea nao Kihindi. Naongea nao Kihindi kabisa. Nawaambia bwana, huku bei hebu ongeza. Wakulima wangu, wananchi wangu wapate bei bomba, sio tunalalia. Nimekumbuka cha mwisho kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba watajenga ghala ambayo zitakuwa na zana za kilimo, na hizo zana za kilimo watakodisha kwa bei nafuu kabisa kwa wakulima, ili waende na kuongeza malisho nchini Tanzania, na tunaweza tukavuka mipaka hadi nje ya Tanzania, nchi za jirani tukawapa. CCM oye! Baada ya hayo mazungumzo, nina kila sababu ya kuwashukuru sana sana sana. Ukarimu wenu nimepokea na nimehifadhi moyoni kwangu. Hakika nimewapenda. Hakika nimewapenda. Niombe kama Mnyampanda, niombe kama Basima, niombe kama Gulamali, niombe kama Mukia, mimi sijui. Lakini kila mmoja aichukulie kivyake atakavyoniita. Niombe kama Muhindi, niombe kama Mzungu, yote kwangu ni sawa. Ila naomba mama yetu mpendwa, mgombea wa urais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, muwekeni kura za ndio. Tiki zote pale. Mkiniona mimi Gulamali Haidarali Hussein, mnanipa tiki. Mkimwona jembe yetu hapa Mwanamoshi, mnampa tiki. Na Aisha Rose na Martha, CCM oye! Kwa wale Waislamu wakishaweka tiki wakapiga takbir, na wale Wakristo wakifika wakishaweka tiki waseme haleluya, na wasiokuwa na dini waende mwendo wa kasongo, mkia juu moto chini, lakini wapige tiki. CCM oye! Mwajefya ino areare sande mwajefya. Asanteni.